This is Frontline News. Voice of Siga, the home of hopeful voices.
Taifa la Kenya limekumbwa na matukio kadhaa yenye athari kubwa kwa jamii, usalama, siasa na michezo. Katika toleo hili la Voice of Siga, tunakuletea ripoti maalum zinazogusia masuala za haki ya binadamu, sakata la kiafya lenye sura ya kimataifa, mvutano wa kisiasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027 na mafanikio katika ulingo wa michezo kitaifa na kimataifa. Taarifa hizi zimekusanywa kwa umakini ili kutoa mwanga kuhusu hali halisi ya mambo nchini. Karibu, jina langu ni Charles Musoka. Inspekta mkuu wa polisi atoa kauli kuhusu vifo vya waandamanaji kama vile kifo cha kijana kwa jina la Rex Masai. Mwanahabari wetu Santana Shitakwa na taarifa zaidi.
Wakati wa uchunguzi unaoendelea kuhusu kifo cha Rex Masai, aliyekuwa afisa mkuu wa kituo cha polisi Kamukunji OCS, Inspekta Mkuu Robert Mugo alikanusha kuwa maafisa wa polisi walihusika katika vifo vya raia wakati wa maandamano ya Juni mwaka 2024 yaliyochochewa na mswada tata wa fedha.
There were riots within town, which were brought about by the finance bill. Specifically, ours was to quell the riots and manage demonstrators. I was deployed at Ruai CBD, that is my area of jurisdiction. And Ruai CBD, we were dealing with looters, not demonstrators per se.
Sasa akiwa Githurai, Mugo alitoa ushahidi kwamba kati ya Juni 18 na 20 mwaka 2024, kitengo chake kilikuwa na jukumu la kudumisha utulivu katika wilaya ya kati ya biashara CBD na kituo kikuu cha biashara cha maduka makubwa, na wafanyabiashara wa eneo hilo walisema hawakuwa wakijibu waandamanaji bali waporaji ambao walikuwa wamejipenyeza kwenye CBD na kutishia usalama wa umma na mali. Nikiripotia Voice of Siga, jina langu ni Santana Shitakwa.
Mbunge wa Nandi Hills Bernard Kitur akashifu sakata kubwa la ulanguzi wa viungo vya binadamu. Mwanahabari wetu Rickson Otinga na habari zaidi.
A very tight web.
Mbunge wa Nandi Hills Bernard Kitur amedai kuwepo kwa kundi la kimataifa la ulanguzi wa viungo lenye mizizi nchini Kenya ambalo limekuwa likifanya upandikizaji wa viungo kinyume cha sheria. Mbunge huyo alisema mtandao huo unaenda zaidi ya hospitali za Mediheal Group ambazo zimehusishwa na biashara hiyo haramu katika eneo la North Rift. Alidai kuwa ni mtandao mgumu wa kundi la kimataifa la ulanguzi wa viungo vya kimataifa ambalo limezuia hospitali nyingi zaidi kuliko zile zilizohusishwa.
Countries noted this, that there was an international racket of illegal organ harvesting.
Mbunge huyo ambaye alifika mbele ya kamati ya bunge ya kitaifa ya afya ili kutoa ushahidi kuhusu uchunguzi wa ulanguzi wa vyombo hivyo ulioanza Alhamisi kwa siku 90 zilizofuata, alielezea mtandao wa wasafirishaji haramu wa viungo nchini Kenya na kwingineko. Mbunge huyo aliambia kamati ya afya kwamba mtandao huo ulikuwa na wagonjwa wengi zaidi wenye uwezo wanaoaminika Kenya kutoka Israel, Ujerumani, Uganda na Sudani kuchukua viungo hivyo na kuruka kurudi. Kitur ambaye alikuwa miongoni mwa wafichuaji wa kwanza wa uvunaji haramu wa viungo, alisema kundi hilo limekuwa likifanya kazi kwa miaka mingi, likiwadhulumu wagonjwa walio katika mazingira magumu na kutumia mianya ya udhibiti. Mbunge huyu sasa anaomba usalama zaidi, akisema maisha yake yako hatarini. Nikiripotia runinga ya Voice of Siga, langu jina ni Otinga Rickson.
Na kifo cha Albert Ojwang chazua utata katika ripoti aliyotuandalia mwanahabari wetu Adijai Samuel.
Inspekta Jenerali wa Polisi IG Douglas Kanja alifichua kwamba naibu Inspekta Jenerali Huduma ya Polisi ya Kenya DIG Eliud Kipkoech Lagat ndiye mlalamishi aliyehusika na kukamatwa kwa Albert Ojwang ambaye sasa ni marehemu.
Of things are not adding up. We are still not able to give a concrete decision or position on what really caused the death of Albert, or who is culpable, or why he was arrested, and even if he was arrested for the allegations that were being made against him, we're not able to understand why we are being told that he was being held in isolation and why we are being told that
Akiwahutubia wanahabari siku ya Jumatatu, IG Kanja alifichua kuwa DIG Lagat aliwasilisha malalamishi ya kukashifiwa jina lake dhidi ya Ojwang na kusababisha uchunguzi wa haraka. Ripoti ya polisi ilidai kwamba alipatikana na majeraha ya kichwa kwa kugonga kichwa chake mara kwa mara ukuta ndani ya seli. Alikuwa amekamatwa nyumbani kwake katika kaunti ya Homa Bay Jumamosi alasiri na kuhamishwa hadi Nairobi ambapo alikumbana na kifo chake siku ya Jumapili. Nikiripotia kutoka Voice of Siga, ni mimi Adijai Samuel.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula akashifu siasa za chuki zinazoendeshwa na wanasiasa wa humu nchini. Mwanahabari wetu Patience Mhande na kina cha taarifa hii.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ameanzisha mashambulizi makali dhidi ya upinzani, akiwashutumu kwa kuandaa kampeni ya kuwachochea Wakenya kupiga kura kutokana na hasira na chuki za kikabila uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Akizungumza wakati wa harambee ya kuchangisha pesa eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru, Wetangula alionya kuwa matamshi ya upinzani yanalenga kuibua upigaji kura kwa hisia, mbinu ambayo alisema inaweza kusababisha uchaguzi mbaya wa viongozi.
Walikuwa wanatoka mlima. We don't want anybody to be looked at because of where they come from.
Spika alionya kuwa kuruhusu mihemko kulazimisha maamuzi ya uchaguzi kunaweza kufungua milango kwa viongozi wasio na sifa na kurudisha nchi katika machafuko ya kisiasa. Alisifu ushirikiano wa hivi majuzi wa kiongozi wa ODM Raila Odinga na Rais William Ruto kama ishara ya kijasiri na ya kizalendo, akiwajibu wakosoaji waliotaja hatua hiyo kwa usaliti. Nikiripotia Voice of Siga, langu jina ni Patience Mohande.
Na michezoni, Malkia Strikers waanza safari mpya. Ronaldo aandika historia tena. Chelsea ya msajili Mamadou Sarr. Kwa taarifa zaidi, mwanahabari wetu Imai Brian na taarifa hizi.
Pedri able to keep under pressure. Mendes into the box, deflect across, Ronaldo!
Mamadou Sarr. Asalamu alaikum mwanaspoti. Beki Mfaransa Mamadou Sarr amejiunga na Chelsea akitokea Strasbourg inayoshiriki ligi ya kwanza mkataba wa miaka 8. Klabu hiyo ya ligi ya Premier ilisema Jumatatu. Taarifa za kifedha za dili hiyo hazikuwa wazi, lakini vyombo vya habari vya Uingereza viliripotia kwamba Chelsea ilimsajili Sarr kwa mkataba wa thamani ya euro milioni 14. Beki huyo wakati mwenye umri wa miaka 19, mtoto wa mchezaji wa zamani wa kitaifa wa Senegal Pape Sarr, amecheza mechi 28 akiwa Strasbourg baada ya kujiunga nao kutoka Olympique Lyon mwezi Agosti.
To the box, deflect across, Ronaldo!
Kufikia hapo sina la A wala B. Mimi ni Brian Imai.
Naam, Voice of Siga itaendelea kuwapa usomaji wake taarifa makini zenye kuakisi hali halisi ya taifa. Endelea kuwa nasi kwa mfululizo wa taarifa zenye kina na usahihi. Jina langu ni Charles Musoka.
From the heart of innovation to the streets where dreams are built, this is Voice of Siga, and it's hustle time. Every week we bring you real stories, real struggles, And the unstoppable spirit of everyday hustle. Entrepreneurs, creatives, students, traders, and change makers. This is your platform, your voice, your hustle. Tune in as we spotlight rising talent, dive deep into the world of side gigs, street business, digital grind, and what it really takes to make it in today's world. Don't miss Hustle Time Show, airing on every Mondays and Wednesdays, exclusively on Voice of Siga, where hustle meets hope. Voice of Siga, it's hustle